Happy day. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa Sabato asifiwe. Hamjambo, mko salama? Nashukuru sana. Masaa haya ni masaa mazuri ambaye Mungu ametujalia tuweze kukutana tena chini ya hema hii ili wote tuweze kupata mkate wa uzima. Ama kwa kweli, naitwa Jonah Waitage. Kwa wale wanaopenda Kiingereza, naitwa Jonah. Ukipenda unaweza weka Waitage. Hiyo ni kwa wale wanaotumia Kiingereza. Nami ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu tuko na vijana wetu wengi hapa ambao wengi hawajaolewa na wengi hawajaoa. Na wapatieni tu taarifa ya kwamba mimi ni mzazi, na mzazi hawezi kuwa kutokana na jinsia moja peke yake, ndoa ya jinsia moja. Kwa hivyo kama wewe, sijaanza mahubiri, ni matangazo hiyo. Kama wewe ni kijana mwanaume na unatamani baada ya chuo, baada ya college, uende utafute mvulana mwenzako, mnataka kufunga ndoa, ni heri ni kuombee mchana wa leo, utake kuimba useme Yesu, uanguke mara moja hapa, ufe, tulie mara moja tukuzike Mkristo, kuliko utuletee ujinga, aibu na mwisho jehanamu. Kama wewe ni kijana, msichana ama mwanadada, utakaa utembee Mombasa, utembee Malindi, utuletee msichana mwenzako na kutuambia kwamba nataka kuolewa na msichana ama nioe msichana mwenzangu. Heri ni kuombee. Utakapomeza chakula leo hii ikusakame, unyongwe moja, tulie hapa, tutaenda matanga. Nitapostpone kwenda Kericho, tuende matanga, tukuzike tu leo ukiwa bado Mkristo, kuliko utuletee aibu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikika vijana? Kama nimesikika nipungie mkono. Mke wangu na watoto wangu ambaye ni wengi tu, natoka katika jamii ya Kalenjin ambaye hatuhesabu ni ya idadi ya watoto. Wote wakanituma salamu, wanaitwa watoto wangu wote wanaitwa Apps, wamenituma salamu, nazipokea. Ukitaka kujua maana zaidi ya hapo, nione baada ya hii, utajua zaidi. Kando na hiyo, niko na matangazo mawili matatu. Tangazo la kwanza, kiongozi na viongozi wote wenye mko hapa mbele, napiga marufuku kwa mikutano yote ya Waadventista wa Sabato. Tangazo hili gani? La kusema ni wangapi wanakaribisha mnenaji. Nimelipiga marufuku, yaani nimekataa katakata na iondolewe kabisa. Tutakuwa tukisema nini? Ni wangapi wako tayari kwa neno? Hiyo imelala, si ndio? Tangazo la mwisho, ukihisi ama ukijisikia unataka kwenda na haja ndogo, kwa hivyo unaweza kupitwa na mahubiri haya, utainua mkono wako kidogo hapo juu, nitaambia baba yangu aliye mbinguni apos. Baada tu ya ombi la mwisho itaendelea mahali ilikuwa imefikia. Tuko pamoja? Na ukisikia uko na kausingizi kana kunyemelea, hiyo sitakuombea, ikemee, ambia usingizi niache kwa jina la Yesu. Kama unajisikia vibaya juu ya mwili wako ama ndani ya mwili wako, tuombe pamoja nawe. Tuombe. Baba, imefika saa na wakati wa kunitumia kama chombo. Naomba nipungue Baba, utukuzwe wewe, ili wote pamoja tukusikilize, tupe masikio ya kiroho na ili tuweze kuelewa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tumeimba wimbo nambari, Kiingereza ni nambari 163. Wimbo namba 633, 633.
Mimi si mwimbaji sana, lakini nataka kuwataarifu kidogo. Waimbishaji, simama ndugu na ushike kipaza sauti. Dada, simama unayekaribiana naye, mshike vipaza sauti. Wimbo huu wa When We All Get to Heaven, time signature. Sasa ninakuja uimbaji. Niliwaambia mkuje. Leo ni siku ya uimbaji, so mpaka mshike mahubiri ya wimbo kidogo. Time signature, mnaniangalia, mniangalia, sijasema mtafute wimbo. Time signature ni 4-4. 4-4 inaendaje? Time signature 4-4 inaenda hivi. Tuko pamoja? Walimu mko wa music. Time signature ya 4-4 inaenda hivi, alafu inamaliza. So unateremka, unaenda, unarudi, unateremka. Ni mara nne, si ndio? Time signature ni 4-4. 4-4 haiendi hivi. Time signature ya 4-4 inaenda hivi. Sawa sawa, tuko pamoja. So tunapoimba sing the one, tunaona hivyo eh? Time signature, follow the time signature. Msituimbisha hapa wimbo tunasema ni Music Sabbath, alafu mnakuja kutuimbisha time signature sijui ya 3 4 ama zinginezo. Nataka tuimbe time signature ya 3 4 nini ya 4 4, na kwa wale wanaoimbisha hiyo ni G sharp. Sawa sawa, tuko pamoja. Sing the wondrous. Tunaenda na tunaimba hiyo stanza ya kwanza peke yake. Twende.
Sing the wondrous love of Jesus, sing his mercy and his grace. Oh, in the mansions bright and blessed, he'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a
day of rejoicing
that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout a victory.
Kwa wale walio na nyimbo za Kristo kubwa, ni kwa Kiswahili wimbo nambari 366 inaimba: Imbeni pendo la Yesu, rehema na neema, majumba mazuri kule anatuandalia. Tukifika mbinguni itakuwa furaha halisi, tukiwemo na Yesu sote tutashangilia. Kwa nyimbo za Kristo ndogo inafika 200 na ngapi? Haifiki. So naimba kwa hii nyimbo za Kristo kubwa. Kwa wale ambao ni choristers, hakikisha unaona iko na solfa, itakusaidia kuimba. So next time choristers wote mtafute nyimbo kubwa muweze kutusaidia kuimba, tusije tukaa tunaimba kigoigoi. Sawa sawa? So tutaenda sasa kwa pamoja katika hubiri letu la siku hii ya leo. Kwenye kichwa ama kwenye mada inasema a joyful noise to the Lord. What?
A joyful noise to the Lord.
Mwambie rafiki yako ama mwenzako, a joyful noise to the Lord. Kwa Kiswahili kama unaandika, andika sauti ya shangwe ya wokovu. Nimesema nini?
Shout.
Sauti ya shangwe ya wokovu. Nitasoma Kiingereza lakini nitakuwa ninahubiri kwenye lugha ya Kiswahili. Na nataka kipaza sauti ingine, sitaki nikianza kuhubiri inaanza kunipatia tashwishi. Na ukishanipa usitengeneze mitambo, usiguse chochote. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 14 aya ya 6 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu akiwa na injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi, kila kabila na lugha na taifa. Sasa kama ingeliwezekana malaika angelikuja kusimama hapa ahubiri, lakini si ni mwanadamu, nimesimama. Malaika aenda ashikilie mitambo sasa. Hiyo tumemalizana. Sawa sawa? Afanye kazi yenye ningefanya, yenye mwanadamu angefanya, na mimi mwanadamu nifanye malaika angefanya, tumalizane hapo, si ndio? 95 verse 1 inasema kwa King James, come let us sing unto the Lord, let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Kiswahili, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe Mwamba wa wokovu wetu. Tumfanyie shangwe nani? Mwamba wa wokovu wetu. Binadamu wote, labda ninaweza ongeza wanyama, lakini kwa sasa tuongee binadamu. Binadamu wote tumeumbwa tangu mwanzoni tuweze kumwabudu Mungu. Na kwa sababu tumeumbwa tumwabudu Mungu, kwa hali halisia, by nature, sisi ni waimbaji. Niimbe kama chura, niimbe kama kunguru, niimbe kama tausi, niimbe kama malaika. At the end of the day, si wewe mwenye kusikiliza, ni Mungu. Haleluya. Kwa wale ambao si wanakwaya kama mimi, haleluya. Ninajaribu kuimba mara mbili tatu, nasikia ninaanza kusakamwa. Tatu nne, ninaanza kupiga miayo. Oh, koo imechoka. Lakini nashukuru Mungu alinipa sauti ya kuzungumza. Lakini najua kitu kidogo juu ya uimbaji. Biblia Zaburi inasema ya kwamba njooni tumwimbie, kwa sababu tumeumbwa tangu mwanzoni. Unaposoma katika Zaburi hiyo 95 aya ya 6, Oh come, let us worship and bow down, let us kneel before the Lord our Maker. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Kama kuna kitu cha maana katika maisha ya binadamu ni ya kuabudu. Yaani kuabudu kwa nyimbo, kwa sifa. Na ninaponukuu, nyimbo ziko za aina tofauti. Kwanza, kuna nyimbo za sifa, praises. Kuna nyimbo za kuweza kuelezea mambo makubwa aliyotenda Mungu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Inaongea juu ya uumbaji wa nani? Wa Mungu. Kuna zingine tunaimba kwa sababu ni maombi. Bwana ninakuhitaji. Ni kwa sababu tunaomba nani? Mungu. Nyimbo ziko za hata za kuhubiria wenzetu. Kuna waimbaji hapa wameimba wimbo wakasema juu ya nani? Ya watu waliopita. Kuna nyimbo nimezisikia hapo, tutakwenda, tutaacha dunia, tutakwenda. Je, wewe waenda na nani? Tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii sio kwetu.
twaondoka. Hiyo ni kukuonyesha nini? Ya kwamba tunakuhubiria kwa njia ya nyimbo kwamba utoke twende. Naomba nitoe tahadhari. Kuna nyinyi wahubiri, nyinyi wazee wa kanisa, nyinyi waimbishaji, tuna tabia mbaya. Tunakuja tunasema tunaomba kwaya ikuje ituimbie wimbo moja. Really? Tunamuimbia, tunakuimbia wewe. Na kuna tabia nyingine mbaya ya pili. Ati wakati tunapoenda lunch tunaalika kwaya wenyeji wakuje waimbe. Yaani tunaenda lunch waimbe, waimbe nini? Kwa hivyo sio ibada. Yaani wengine tuende lunch wao waendelee na ibada. Ni ibada maalum. Kama lazima waimbe, tukae, hakuna kuondoka mpaka wamalize, tuondoke wote. So hiyo sio commercial break ati tutaweka nyimbo wakati tunaendelea tuweke nyimbo. Hiyo tutaweka ya kanda wakati tunaendelea kukula na kadhalika. Lakini tunapokuja waimbaji wakuje mbele ya madhabahu, hiyo inakuwa ni ibada, kwa sababu Mungu ametufanya tuwe watu wa kuabudu. Wana wa Mungu, Mungu mwenyewe alipoumba mbingu na nchi, wana wa Mungu walishangilia. Unaposoma katika kitabu cha Ayubu, Nabii Ayubu aliyeandikwa na Musa katika kitabu chake cha 6. Nasema hivi, Musa aliandika vitabu 6, kitabu cha 6 kikiwako ni kitabu cha Zaburi. Aliandika kitabu samahani, sio cha Zaburi, kitabu cha Ayubu. Anaandika kitabu cha Ayubu, anapofika sura ya 38 aya yake ya 7, anasema Mungu alipoumba mbingu, alipounga mbingu zote, wana wa Mungu wakashangilia. Kwa hivyo hata kulikuwa na kwaya wakati Mungu amemaliza uumbaji. Haleluya.
Amen.
Ndiposa katika kila mahali, iwe ni matanga, iwe ni harusi, iwe ni shuleni, hatukosi kuwa na waimbaji, kwa sababu uimbaji ni sehemu moja wapo kama vile ya maombi. Ndiposa nasema ndugu zangu, kuna wito wa ajabu. Mungu ametupatia wito wa pekee. Kitabu cha Zaburi 95 ni wito wa upendo, wa ibada.
Mungu anataka tuende kwake kwa ibada. Ndiposa anasema ya kwamba oh, come, njooni. Ni kana kwamba Mungu anasema anatafuta. Ndiposa Yesu katika kitabu cha Yohana sura yake ya 4 aya 24 akasema Mungu anatafuta wale waabuduo wa kumwabudu Mungu katika roho na pia kweli. Si kwa mwili, Kwa roho na kweli. Sikia, ibada sio routine. And that is why unapata kuna wakati mwingine tumeanza kujizoeza vibaya kwamba lazima tukifika Sabbath school tunaanza na wimbo ewe skuli ya Sabbath.
Sabato.
Nani alisema hiyo ianze? Hiyo wimbo inaimbwa Ijumaa jioni jua linapotua. Tukikuja unaweza chagua wimbo kulingana na theme. Kuanzia Sabbath school, divine mpaka afternoon, unachagua wimbo katika nyimbo za Kristo unaoendana na mada ya siku hiyo. You choose a song concerning the theme. Kama tunaongea juu ya kwenda mbinguni, hata katika Sabbath school unakuja unaongea, unaimba nyimbo hizo. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu. Unachagua theme inayoendana na siku. Unaweza kuja ukifika masaa ya mchana unaweka wimbo ingine inaendana na theme hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Tunakuja kusherehekea Mungu. Sio lazima tufanye kila ambacho tumezoea. Unajua siku nyingine tukikuja wahubiri, tukuje pale tukisimama tuseme tusimame na doxology, tusiimbe wimbo namba 12. Mtaanza kuambia watu mmekosea, mmekosea. Siku nyingine tunaweza kuja hapo tuanze kuweka namba 3. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Washiriki watakusimamisha kuambia umeharibu. Ukiwauliza imeandikwa wapi, iko kwenye kanuni, iko kwenye Biblia, iko kwenye taratibu zetu gani, atakwambia tumezoea. Tunapokuja sasa katika uimbaji, lazima tuweze kuwa na wimbo ambao Mungu amekuwekea. Kila siku nikiamka lazima kuwa na wimbo ninamwekea na Mungu, ananiwekea ndani ya moyo wangu. Je, nililala kivipi? Nimeamka kivipi? Unakuwa na wimbo. Kwa wale wazazi wetu watanielewa vizuri, especially kina mama. Wazee mnaweza kosa kunielewa, lakini baada ya kusema hili mtaelewa. Vile una treat mke wako jana mpaka asubuhi inategemea ataamkaje. Kuna wimbo moja almaarufu ya Kikale. Kama wewe si Mkale utauliza Wakale nimesema nini. Abantu ba Nyasaye mwaigure. Inasema hivi: tunirire, oi tunirire ndagigana tunirire. Sasa anafagia nyumba, yani inasema you will regret. Aibi Mungu, by the way, ni matatizo na tabu zimejaa kwa wapi? Na ni wewe mwanaume. So anaimba hivi akikuimbia. My friend, ukitaka kujua ni wewe unaimbiwa, wacha kuku anapoosha vyombo pale, anapofagia, anapodeki nyumba, wacha kuku ipite pale. Utaona ama paka vile itagongwa inakuambia kwamba ndio ulikasirisha. Kwa hivyo hiyo wimbo haikuwagi ni ya Mungu, inakuwaga ni ya kama hajui ya wimbo na hajui zinginezo, anaanza kukimbia nyimbo za Kristo. Tena anakutafutia ile ya huzuni. Ukisikia tu asubuhi, badala ya amke anafurahi, anasema leo ninafikiria nchi, yaani nimechoka na matatizo ya huyu jamaa, nitaenda lini mbinguni? Ama unaanza kuisikia anaimba zingine zinaelekea za kifo, walio kifoni, yaani si ukufe nipumzike. Ibada ya kweli ya kila mmoja ni ya furaha na ya sauti. Unasikia tu mtu anaimba, yaani unapata mtu anacheza pale, ako kiwanjani, anatoka kazini akienda pale nyumbani, anatoka darasani akienda kiwanjani, unapata ako na wimbo. Kwa sababu gani? Anamjua ninamsifu na kumtukuza ni Mungu tu peke yake. Yaani ibada yangu ni ya Mungu peke yake. Twende katika point tatu sasa, katika aya hii ya Zaburi 95. Point ya kwanza, njooni. Wito wa ibada hiyo, a call to worship. Come A call to worship. Njooni. Inasema nini hapo? Njooni tumwimbie. Oh, come let us sing. Kwa hivyo Mungu ni kana kwamba anatukumbusha watu tulio katika Konoin TTI leo hii ya kwamba kila mmoja wetu Mungu anataka umsifu. Haleluya. Uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe kijana, kila mmoja ako na wajibu wa kuweza kumwimbia Mungu wake. Kila mmoja ako na wajibu wa kuambia Mungu kitu. Kama hujui maneno mengi, imba tu asante Yesu, asante Yesu. Hauna story mob, unaambia tu asante hata kama hauna maneno. Kuna wakati unajisikia umechoka, Mungu bado anakuita njoo uimbe. Kuna watu wamekuwa wakiniambia mimi hata niombee tafadhali, nimeshindwa kuomba. Namwambia fungua wimbo moja, imba. Imba tu, ambia Mungu tu kitu. Katika wimbo huo hakosi Mungu atakusikiliza katika jambo lote. Ndiposa leo hii anatuita njoo. Mungu anahitaji uwepo wetu, our presence. Shida ni kwamba kuna Wakristo wengi tuliobarikiwa na simu janja ama smartphones. Sasa badala ya sisi tuimbe, tunawekea Mungu aimbiwe na vyimbo vyetu. Wengine tuko na tarakilishi ama laptop. Wengine tuko na runinga ama televisheni. Tunaziweka pale zimuimbie nani? Na wewe. Ndiposa leo hii anasema oh come. Hajasema oh bring. Na hiyo ni kutangaza hivi. Kama mtaanza kuenenda katika tabia ambayo shetani ameleta hivi karibuni, sio ya oh come, ya oh bring. Itakuwa inabidi mkiniita, nina rekodi, ninatuma audio kwa simu, mnakuja kuweka hapo, mtu anakuja anasimama anafanya mkono hivi. Hiyo ni kufanya nini? Hiyo ni kuja kutuwekea pia kanda pale, alafu muweke tu leo. Ninajua mko mmejitayarisha. Sawa sawa, muweke tu leo. Lakini next time usiweke. Unatuwekea kanda pale, alafu inaimba, unakuja unaimitate hapa mbele. Kanda inaimba sing the wondrous love of Jesus. Hata unaimba, wacha stima ikatike. Unasema wondrous. Alafu mnaangaliana, mnaangalia fundi wa mitambo, asifi yeye ndio hiyo wimbo. Hiyo ni kwa sababu shetani ameamua watu watoke katika ile oh come let us sing, akasema oh bring, leteni, sio njooni. Ndiposa leo hii Mungu anatuita twende, anataka sisi. Ndiposa unapokuwa kwako, unapokuwa kwa sherehe, wekeni nyimbo, wekeni kabisa, wekeni vipasa sauti, siimbe kabisa. Nashukuru wale walioanza uimbaji leo hii. Mlianza kuimba, nikaona mpaka choristers wakaamuka wakarudia. Yani iliimbwa namba 80 ikaimbwa mara kadhaa mpaka mnenaji akasema rudia. Wakale nao wa area hii wakaamuka wakaimba Kikale. Nadhani kiongozi wangu hajui Kikale, lakini aliimba mpaka nikaona amejua Kikale. Kumaanisha gani? Unapoimba na sauti yako, Mungu anasema njooni. Ibada ni ya kila mmoja. Aidha umevunjika moyo, uko na furaha, unateseka, unahitaji matumaini, wito ni moja. Mungu anakuita njoo. Na hajasema njoo ukiwa mtakatifu. Hajasema wachungaji njooni, wazee wa kanisa njooni, viongozi njooni. Anasema oh come. Geukia mwenzako kama ni mtu umwambie oh come. Tumwimbie nani? Mungu. Njoo wewe, njoo. Njoni tumwimbie Bwana. Njoni tumwimbie Bwana, tufanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tunaitwa kila mmoja katika hali ulivyo, tuje tumwimbie nani? Mungu. Point ya pekee, Mungu anakuita mimi na wewe. Anaita mtoto, anaita mtu mzima. Ndiposa anatoa wito kwa wazazi. Nimetembea katika sehemu za pwani na nikagundua kitu kimoja. Mtoto kabla hajaanza kutaja baba, mama na majina ya ndugu ama dada zake, anachunwa sikio la kulia, anashikwa vizuri, alafu anaambiwa rudia maneno haya. Mtoto anajifundisha kusema baba, mama, anaambiwa sema Allahu Akbar, Allah.
Yaani mtoto mdogo, and that is why mtu mdogo mzima akiwa Muislamu huwezi mtoa. Kuanzia miaka 12 umtoi. Lakini watu hawa wenye wako college hawa akuta Muislamu amuonyeshe tu kaelfu hivi, ampeleke hoteli. The next day anasema, mimi nimeamua kuolewa na shindwe kabisa. Yaani kwa Kikale shindwe nigoege. Hiyo sijui inasema kinini kwa Kiswahili, muulize tu. Zaburi sura ya 50 aya ya kwanza. Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Yaani Mungu anaitana toka asubuhi mpaka jioni. Anaita nini? Watu wakuje kwenye ibada yake. So Mungu anakuambia njoo. Sio kulete. Nimeona siku hizi wachungaji, especially tunaingia makambi. Nimeona elders mnatangaza vizuri sana, tutakuwa na kamiti ya makambi. Hiyo ni mzuri. Lakini tusije tukawa tunaambia washiriki leteni pesa, leteni pesa. Anza kuambia washiriki walete moyo kwa Yesu. Wakishaleta moyo kwa Yesu wanakujaga na vitu yenye iko kwa mfuko. Lakini ambia yeye kwanza fanya nini? Kuja. Na nyinyi vijana wenye mnataka kuoa, usiende ukaambia mtoto wa watu kuja sleepover. Kuja, oh, kuja unilete. Akuletea nini sleepover? Si akuja akusalimia na arudi. Ana ati si unanilete. Akuletee nini? Aje kwanza mjuane na mfahamiane na muelewane. Akili ikishaingia, sisi wazazi tutakuletea akiwa na hiyo kitu yenye inaletwa. Haleluya. So, point number 2. Oh, come let us sing unto the Lord. Njoni tumwimbie Mungu. Jambo la pili ni kuimba kwa shangwe. Tumwimbie Mungu kwa shangwe. Inaitwa kwa Kiingereza a joyful noise. Shida ni kwamba watu wa dini zingine na kama wako hapa watupu wanasema, oh, let us make a shout and joyful noise to the Lord. Hiyo sio to the Lord. Hiyo pelekeni harusi na kwingineko, hata michezoni. Hiyo si ya Mungu. A shout for the joy of the Lord ni hii. Tuimbe, tuimbie kwa shangwe. Hajasema pigeni makelele. Tutaenda hapo, lakini wacha nieleze hivi. Ibada iwe yenye furaha. Ndio nasikia a joyful. Joyful ni furaha. Noise ni ile uimbaji uliopangiliwa. Uimbaji sio wa huzuni. Unapata mtu anasema anaenda mbinguni na kaza mwendo, alafu ana kaza mwendo. Unaenda kweli ama ni jehanamu unaenda? Kwa nini unakasirika? Ama unataka kukaa kama watu wale wanasema ati mtu ukikufa ndio unaenda mbinguni? Hapana, yetu hatukufi ndio tuende mbinguni. Na hiyo inanipelekea niseme hivi, hatuendi mbinguni kwa miguu. Ati tunakwenda tu, unaenda na miguu, wewe utabaki. Wale wote ambao mnasema tutaondoka sisi wenye mnaenda na miguu, unajua mnioni. Wale mnasema tutaondoka sisi enda kabisa, endeni mufike. Inaitwaje huko? Boston. Endeni ama muende hivi. Tunakwenda juu. Mtaenda mufike Litein, mufike Kericho. Lakini wale wote ambao tunamgoja Yesu, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 4 aya ya 16 inasema, kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya Mungu na sauti kuu na parapanda ya Mungu, na waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sikia utamu, sikia utamu. Kisha sisi tuliosalia tutanyakuliwa. Tutanyakuliwa. Kwa Kikale inasema kega naftech. Yaani unainuli wenye mnaendelea kwenda, mkienda endeni kabisa, hata wacheni kusimama, bend over kidogo, alafu kabisa enda tingiza kuku style. Endeni, endeni kabisa. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Mungu. Mateso, shida nayo mateso, Moto huko ukiwaka, tukimbie baba na mama, kimbia. Utachelewa, tutakuwa tumeenda. Kwa kufumba na kufumbua, Wakorintho wa kwanza 15:50 na 51, tutakuwa tumebadilisha, tumeenda. Wewe unaendelea kupiga mark time hapa kwa matope. Wito, imba kwa shangwe. Sauti yako iwakilishe furaha ulio nayo mbele za Mungu. Ufurahie Mungu siku zote za maisha yako. Ndiposa katika Yakobo 5:13, is anyone among you afflicted? Let him pray. Is he merry? Let him sing psalms. Kuna mtu kati yenu ambaye ni hawezi? Naombe. Kuna aliye na furaha? Aimbe zaburi. Shida nikisema zaburi kwa Kiingereza inasema Psalms. Hizi ni nyimbo ambazo tuko nazo kwa nyimbo za Kristo. Unapata Wakristo wengi sana hatuimbi hizo nyimbo. Yaani tunasema zinabo. Zinabo brother, na tumeziimba hapa sana. We, Zaburi 57:9 inasema, I will praise thee, O Lord, among the people, I will sing unto thee among the nations. Nitakuimbia e Bwana katikati ya watu. Nitakuimbia katikati ya mataifa. Jaribu ndugu zangu, kila mahali, kila mahali imba. Naye roho ya unabii inatuambia hivi, katika kitabu cha Ellen G. White Christ Object Lesson. Kwa wale wanaopenda kuandika, andika ukurasa wa 298 na 299. Christ Object Lesson 298 inasema hivi, the Lord desires us to make mention of his goodness and tell of his power. Unasikia utamu huo? Yaani Bwana anatamani tutaje ukuu wake. Goodness, tutaje wema wake. And to tell of his power, na tuelezee juu ya nguvu zake. Nataka pale ukiwa darasani, ukiwa pale chuo, ukiwa pale kwenye kitchen, ukiwa pale shambani, ukiwa pale kazini, nataka watu wasikie ukimsifu baba yako. Wacha watu waseme unatupigia kelele, because hivyo ndio watasema, lakini wewe waimbie. Paulo na Sila gerezani, nini iliwafanya wakafunguliwa? Walikuwa nasikiwa ama hawakusikiwa na wenzake? Paulo na Sila. Kwa nini hamuongezagi? Waliimba. Kwa sababu hata shetani anajua sifa ni za maana. So next time ukisema Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza itakuwa safi kabisa. Walikuwa wanaimba mpaka wafungwa wenzao wanafanya nini? Wanasikia. Mashauri ya kiroho inasema he is honored by the expression of praise and thanksgiving. Anatukuzwa, anaheshimiwa na sifa zetu na shukrani zetu. He says, whoso offereth praise glorified me. Yeyote anayetoa sifa ananitukuza. Naam, huyo ni Mungu anasema. The people of Israel as they journeyed through the wilderness praise God in sacred songs. Wana wa Israeli walipokuwa wakitembea katika jangwa walikuwa wanamtukuza Mungu. Hata sheria za Mungu 10 walikuwa wamefundisha watoto wao. Unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 aya yake ya 4, anaposema kumbuka Israeli kwa Bwana Mungu wako ni mmoja, anaendelea akifika 6 anasema ufundishe watoto wako. Na wana wa Israeli anawaambia mfundishe mkiwa njiani, mkiwa mnaketi, muondokapo, muingiapo. Kumaanisha hata ukiwa njiani. Ndugu, naomba uniwekee sauti sasa kwa hiki kichombo changu hapo. Yaani ya kwamba kila mahali hata fundisha watoto wako kuimba. Unaweza niuliza na wako umewafundisha? Enda YouTube yangu utapata hata watoto wangu wakiimba. Bible Ministry utawapata tu hapo. Hata si jana na si juzi nimeweka pale kitambo. Napenda sana watoto wafundishwe, wafundishwe amri 10. Wafundishwe 28 fundamental beliefs. Wafundishwe hata wawekewe katika nyimbo. Shida tu ni kwamba walimu wetu wakienda pale Sabato tunafundishwa sisi Bible study, unapata walimu huko wanafundisha watoto. Badala ya kuwafundisha makuu ya Mungu, avocado, avocado, papai, tiki tiki, shindwa kabisa. Yeye itapeleka mtoto wapi?
Wafundishe neno la Mungu. Ellen G. White anasema the people of Israel as they journeyed through the wilderness praised God in sacred songs. Sio manyimbo za matunda. Kuna wimbo ingine hata sitaki kuimba, ati inasema ati Yesu sijui nini, ati ni bunduki, nitakupiga shetani twa. Shindwe kabisa. Hivyo ndio tunafundisha watoto wetu. Sikia wimbo hiyo.
Oh brother, be faithful, soon Jesus will come, for whom we have waited so long. Oh, soon we shall enter our glorious home and join in the conqueror's song.
Oh brother, be faithful. Wana wa Israel walikuwa wanaimba wakifanya nini? Wakitembea. Sikia ukurasa wa 299, bado niko pale Christ Object Lesson. The commandments and promises of the Lord were set to music. Yaani amri 10 na ahadi za Mungu ziliwekwa katika nyimbo. Nataka watoto wanapofundishwa, read your Bible, pray every day, unafundisha kama sasa God said thou shalt not kill. Yaani iwe katika wimbo, watoto wetu wajue. As they journeyed, all along as they journeyed, walikuwa naimba. Inasema hivi, the commandments and promises of the Lord were set to music, and all along the journey these were sung by the pilgrim travelers. Wimbo huu uliimbwa na wale wasafiri wa mwanzoni. Lakini walipofika Canaan, and in Canaan, and as they met at their sacred feasts, God's wonderful work were to be recounted and grateful thanksgiving offered to his name. God desired that the whole life of the people should be a life of praise. Walipofika Kanaani, matendo makuu ya Mungu yakahadithiwa kwa njia ya kumshukuru Mungu na jina lake kwa njia ya nyimbo. Hata katika sherehe zao zote walipoziweka, waliweka nyimbo. Mungu anataka watu wake wote katika maisha yao yote iwe ni maisha ya kumsifu Mungu. Haleluya. Ndiposa unapoangalia point namba 3, ni point ya mwisho katika point za Zaburi 95. Mwamba wa wokovu wetu. Njooni tumwimbie, tufanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Oh, come, let us sing unto the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Nuku kitu kinaitwa rock of our salvation. Mwamba wa wokovu wetu. Hauwezi kumtukuza usiyemjua. Nimeangalia mara nyingi tunapokuwa na sherehe mbalimbali, alafu gavana akuje. Unapata kulikuwa na labda MCA hapo, gavana akuje, watu wanaenda kumlaki. Kuanzia pale kiwanjani wanamlaki, wanamlete. Siku nyingine tukawa na president pale Kericho, wanakuja na gavana pale, sherehe imekaa kama hivi, na tulikuwa kanisa pale Kipsitet. Ile walikuwa wametuita Sunday service, akasema wachungaji kujeni na kadhalika tukuje. Yaani ibada ilikatika wakati president ameingia pale, akaanza kulakiwa, watu wakaanza kupiga makofi wakiescort president na governor mpaka wakafika kwenye dais. Na nikumbusha nini? Inanikumbusha ya kwamba unapofahamu ukuu wa Mungu wako, huwezi acha kumsifu. Unataka kuendanisha pamoja naye, kutembea na yeye kila mahali ukimsifu. Na unamsifu kwa ujasiri. Kuna wakati haujioni chochote, hauoni vile ulivyo. Nimegundua ya kwamba wakati kama kiongozi kama rais anapokuja, wamama wanasahau walikuwa na watoto kwenye mgongo, wanaanza kukimbia wakifuata msafara. Imagine magari yanakimbia, mama na mtoto anafuata, mtoto anarukaruka anaweza anguka, lakini anakimbiza akifanyia mtoto rais nini? Ana wave rais. Je, Mungu wako unapoufahamu jinsi Mungu wako alivyo, kuwa na ujasirio, watu waseme. Na inanikumbusha juu ya mama mmoja katika kanisa ambalo nimelihifadhi. Mama alienda, kukawa kunahubiriwa Yesu anakuja hivi karibuni na atatupeleka nyumbani. Mama akasema amen. Akaangaliwa hivi akasema haya, mchungaji akaendelea, na atakapokuja kila jicho litamwona, hata wale waliokufa watafufuliwa. Mama akasema amen. Wazee wa kanisa na deaconess wakakuja wakaambia mama, tulia hapa, hatumsemi maneno kama hayo. Akasema sawa sawa, nimesikia. Mchungaji akaendelea, na atakapokuja tutanyakuliwa twende mbinguni. Mama akashauta akaruka juu akasema haleluya.
Wazee wa kanisa na wamama wakaenda wakamwambia, mama, tunajua wewe uko pua, uko maskini, usijali, tutakununulia blanketi tukimaliza ibada. Akasema saa nimenyamaza. Yesu akasema, na wakati huo mchungaji akasema, na wakati wa Yesu anapokuja kutuchukua, atatuchukua wote, tutaungana na waliofufuliwa, tutakutana mawinguni tukienda mbinguni. Mama akaruka akasema amen. Akaambiwa, si tulikwambia unyamaze, tutakununulia sweta na tutakupatia shilingi 1000, nyamaza. Mchungaji akaendelea akasema, tutakapofika mbinguni tutapanguza machozi. Akaruka juu mama akasema, hata bila blanketi, amen. Je, kuna wakati unaambiwa unyamaze kutomtukuza Mungu wako? Yeye ni mwamba wa wokovu wetu. Namshangilia huyu Mungu, nampenda huyu Baba kwa sababu alinipenda mbele. He loved me before I loved him. Na ananijali na ananihifadhi. Nilipoamka asubuhi, nilikuwa nasema labda nimetoka Kericho nitachelewa. Yaani huyu baba vile ananipenda, mimi sikujui na sijui unaabudu Mungu gani. Mimi nawaambia Mungu mwenye nimekuja kuhubiri juu yake. Huyu baba ninapotoka tu barabarani hivi, akasema mtumishi wangu anastahili kufika. Nilifika hapa saa 1:30. Ni vile tu sikutaka kupigia mkaribishaji wangu mapema. Angesema umetuambush. Nikakaa, nilipoona inaelekea saa 2 ndio nikampigia. Nilipokuwa pale saa 1:30 nikasimama pale nikijaribu kuota jua. Yaani nilitoka kwa barabara, gari imenichukua kutoka hapo. Spidi imenishukisha Koiwa Road, Litein. Bila kusimama simama. Yaani ni kana kwamba anasema mtumishi wa Mungu wahi kuwahi. Ndio unajua nikisema nampenda, ninampenda kweli. Nimesimama pale, kuna wamama na watu walikuwa wamekaa hapo na mizigo yao, nikaona wanangoja gari. Nikasema haidhuru, nimefika mapema, nitawahi mapema pamoja na hawa wanangoja gari. Nikasimama kando kidogo. Kwa bahati sijui gani naangalia hivi, lori tu imekuja ikabaacha kwenda Kaplong, ikaingia na barabara ikakuja. Nikaifanyia tu mkono kimchezo. Akaniambia unaenda wapi? Nikaambia Koiwa. Utalipa ngapi? Mimi ndio nikatoa bei. Ingia. Speed, hakuna kusimama popote. Akanishukisha pale junction, nikaingia boda nikakuja hapa. Nikawauliza, akaniuliza hii barabara inaenda wapi? Nikamwambia hapo ndio ninaenda, inaitwa Koiwa. Na nyinyi mnaenda wapi? Kwani mko mnaenda Koiwa? Akasema sisi tunaenda mpaka Bomet, kwanza tunaenda Narok. Yaani Mungu amesema usipitie main, hata kama iko na pothole pitia hapa, mtumishi wangu anastahili kwenda. Haleluya. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe.
Na ikuimbie wewe ulivyo mkuu.
Ibada ya kweli inahusu upendo na ujasiri kwa Mungu unayempenda. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Come, let us sing unto the Lord, let us make a joyful noise to the rock of salvation. Wito wa kipekee siku hii ya leo, usione haya kwa imani yako pale kazini, pale kwenye shuleni, wanafunzi wanapokuchezea, wanapoenda kwa bash, wakikamatia juu, wakamatia chini, wakushike polepole kwa sababu wewe ni mtu wa wengine. Kataa, shikana na Yesu. Yesu atasema wewe ni bibi ya mwingine, hautaanguka na yeye, utainuka na yeye, muende mbinguni. Shida ni kwamba ninaposema hivyo, niseme sasa niokote simu zenu zote, simu janja, niambie fundi wa mitambo, weka icheze, kila mmoja icheze muziki mfululizo. Kuna mtu atakaribia hapo alafu anaambia, anasongeza, anaambia mbona unagusa? Anasema unajua tuko kanisani. Kumaanisha nyimbo zingine unazozijua ambazo shetani amezileta katika tarakilishi lako, futa zote leo kwa jina la Yesu. Mwambie futa. Ati inaniondoleaga stress. Yesu anaondoa. Kwanza anaitwa tabibu mkuu. Tabibu mkuu huyu nani? Yesu.
Yesu mwenye huruma.
Hizo ingine hazitoi. Kwanza unajifanya sana, unasikia Alafu unasema ati ndio exam itachomoka vizuri. Namna gani? Haiwezi. Kwanza ndio inaevaporatisha vizuri. Usionee haya imani yako ati wewe unaweka tu nyimbo za SDA za SDA. Kwanza niwaambie taarifa mpya, nyimbo za SDA saa hizi ndio zina trend. Yaani ukiziweka tu hivi unasikia naomba unisambazie hizo wimbo. Juzi tulienda katika mkutano wa kaunti nzima, nimekusanya mapolisi wote, maaskari wote wa AP, wa polisi, wa GSU, kumbe hatuna GSU hapa, wa forest, wa KWS, nikawakusanya nikawapeleka mahali. Wacha mtayarishi wetu akaweka nyumba za Waadventista. Yaani hata mwenyewe tulipoanza mkutano tumemaliza, tunapoenda lunch, wakati mwenyewe amechukua simu, nilishangaa mwingine. Si mnajua wale wanaimbaga wakifanya miguu hivi. Akaja akaingia YouTube, akatafuta za SDA. Na by the way, katika umati wa watu 50 tulikuwa Waadventista wawili. Na katika umati wote wa watu wawili wa Adventista, jamaa akajitolea na ni mchungaji wa kanisa la X, akakuja akaweka kwa YouTube ndio aweke za SDA. Ule utamu uende na wewe ndio unakimbia za.
Uendelee.
Ndiposa tunaambiwa make a joyful noise. It is not shouting. Hata ukiimba pole pole watu watasikia.
Amen.
Sio uweke mpaka unaweka ufa zingine zinamaliza masikio kwa nyumba. Mpaka unasikia nyumba ukuta mabati inafanya. Mnashindania nini na shetani? Wachie shetani shouting. Imbia Mungu wako ukijua ni nani unayemdhihirisha. Ndugu zangu, sikia, kukaharibika. Mungu alitoa katika uumbaji wanadamu tu tukimsifu na kumshangilia katika uimbaji, lakini kukatokea mapito. Nini iliharibika? Ibada iko na nguvu. Wana wa Israeli katika uimbaji wao wakaangusha ukuta wa Yeriko. Gereza likavunjika, likafunguka, ukuta ukaanguka. Mtu akiwa nje akamulika ndani akiuliza, nataka kujiua, wafungwa wametoroka. Wanaume huko nje ndani wenye walikuwa naimba wakasimamisha chorus. Yaani natarajia na natumaini walikuwa naimba nakaza mwendo mbinguni. Yaani walipokuwa wakiimba chorus ya mwisho ukuta umeanguka, nikasikia wakaona tochi ikimulikwa. Yaani wakati Bwana uniongoze, wakastukia tochi inamulika, woi, wacha nijiue, wafungwa wametoroka. Wakamaliza uniinue juu, tuko usijiue. Oh, hamjaenda, tuko. Yaani hiyo vita vyote vinafanyika kwa maneno ya sifa. Lakini shetani alipojua hiyo, akakuja akakoroga kila kitu. Alikoroga kivipi? Sikia historia hii. Unaposoma katika kitabu cha Biblia utagundua ya kwamba shetani alianzisha vita na akaanza kupinga utukufu wa Mungu. Katika kitabu cha Ezekieli 28:15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako zote tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana. Yaani katika zile sifa ambazo shetani anasemekana kuwa nazo ilikuwa ni uimbaji. Wewe unajifanya hata hujamaliza miaka 90 na unajifanya hapo unajua mengi, unakoroga nyimbo. Shetani muulize, yeye alirushwa kutoka mbinguni na huo uimbaji wake hakunyang'anywa chochote, musical instrument hajanyang'anywa. Na mpaka leo hii alipoona ya kwamba akipiga Wakristo wanakuwa wengi zaidi, akasema if you don't fight them, join them. Shetani akafunga virago vyake, akafunga anasa zake zote, akasafiri pole pole, akaja kanisani, akaja akaketi. Akaangalia nitavunja nini? Hawezi vunja Biblia, because Biblia inasema waamini Mungu yuko wafanya vyema. Hiyo ni kitabu cha Yakobo. Hata mashetani wanaamini mpaka wanatetemeka. Akasema siwezi pinga neno, nini nitapinga? Oh, nilikuwa mwimbaji. Akaingia pale kwa kwaya, akaanza kuangalia wanakwaya vile wanaimba, akaanza kuwaambia, unajua siku hizi ile nguo ya kuvaa ya wanakwaya mliweka wapi? Wanakwaya mliweka wapi ile kanguo ilikuwa inawekwa kama ile ya graduation? Unajua gown, graduation gown ni nguo moja, hata ukiwa na miniskirt, ukiwa na suit kama mimi, inafunika hiyo ujinga yote. Inasema ya kwamba nimevaa kitabu kichwani, nimefunika ujinga wote.
Na nimesoma. Nao wanakwaya walikuwa wanasema tumeokoka mwili yote na tumefunika ujinga, wanavaa ile gauni kubwa, wanakuja wanatuimbia hapa. Sasa shetani akasema, nyinyi kwani ni wazee? Si nyinyi digital. Siku hizi wanang'eng'ana kukaza matako wanawake. Kwani mnatuonyesha suruali hatuzioni kwa duka? Ngot komokase boisiek yon kamwa akwek omwite chechoket chu. Hiyo mtatafsiriwa na wazee. Nasema hivi, mnatukazia, tumeshaona matako hata ya watoto yenye haijachakaa kama yako. Unatukazia nini? Na tena unakuja kwa pulpit umekaaza hivi mpaka suruali inaonekana moja imeenda juu, ingine imeenda chini. Alafu unakuja unasema tuimbe tuimbe vizuri na kaza mwe au kazi mwendo ukienda mbinguni. Wakati mdomo yako inaimba na kaza mwendo mbinguni, mavazi yako na mwili yenye umekaza inasema na kaza mwendo jehanamu, kila siku nashuka chini. Haupandi popote, kwa sababu shetani aliingilia. Sikia kitabu cha Nabii Isaya 14 aya 12. Enda jisomee. Shetani akajitukuza, akataka kuwa kama Mungu. Mpaka leo hii wanakwaya wanaanza kuambiwa na shetani, hamjaimba vizuri. Ukisikia amen kubwa unasema tuliimbaje? Mlisikia tuliimbaje? Tulikuwa sawa. Tulikuwa sawa. Yaani mpaka watu wanataka si? Kwa sababu gani? Shetani aliingilia uimbaji na alitupwa mbinguni. Ufunuo 12 aya yake ya 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo shetani alitupwa hapa duniani, yeye na malaika zake. Sasa anajaribu kuharibu ibada na kuwachanganya Wakristo. Mungu naye anasema katika mstari wa 12, Ufunuo hiyo 12:12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Sikia, mbinguni shangilia, na sisi ole wao wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu. So shetani anahakikisha akiharibu kwaya ameharibu kila kitu. Akiharibu uimbaji ndani ya kanisa la Mungu, Mungu anakosa sifa zake na hakuna maajabu itafanyika. Tukirejea katika uimbaji mzuri, Mungu naye atatuonyesha yaliyo makubwa. Sikia tu nyimbo za zamani vile zilikuwa zinaenda vizuri tu. Haya, sikia hapa. Zilikuwa zinaenda taratibu, sio siku hizi. Nitawaambia siku za siku hizi zinaendaje, kisha nitamalizia. Haya, hiyo imeimbwa na university. Unaweza sema watu wa university hawaimbagi hivyo. Imeimbwa na University of Nairobi SDA Choir.
Master, the tempest is raging, the billows.
Yes, mnaijua. Ellen G. White anasema katika The Book of Great Controversy ukurasa wa 569 anasema hivi: the cruelty inherent in Satan's own character is attributed to the Creator. Yani ile hasira iliyo ndani ya shetani anaielekeza kwa Kristo. It is embodied in systems of religion and expressed in mode of worship. Anapopinga Yesu anapitia kwa ibada zetu na zile taratibu za ibada tunazoongoza kwenye ibada. Thus the minds of men are blinded and Satan secures them as agents to war against God. Shetani naye anaangalia kuingia kwenye mind ama mawazo yetu kwa tukio ili tuweze kumpinga Mungu. Jiulize, ninapokuja kuimba hapa naimba kwa Mungu ama nampinga Mungu? Hilo ndio swali lililo kubwa. Kwa hivyo shetani ameharibu nyimbo kwa njia ngapi? Nasema njia nne, nitamaliza. Kama ulikuwa karibu kulala, amka nimalizie hizi nne. Ya kwanza, kutukuza dhambi. Jambo la pili, kufanya waimbaji kuinuliwa. Jambo la tatu, maneno ya upuzi ama maneno yasiyokuwa kwenye Biblia. Na jambo la nne ni nyimbo zenye midundo ya kidunia. Naomba nitoe mifano tu.
Bila kueleza zaidi, nitakuwa naeleza kidogo, nitoe midundo hizo, mifano, tumalize tuite siku. Ya kwanza, glorify sin. Shetani anajaribu kufanya watu wa promote, waige mifano ya kufanya nini? Uasherati. Yaani itawezekanaje? Wanaume wazima mna benti hivi, wamama mna benti nyuma yao. Alafu unajua wamama wamebarikiwa na sehemu ya makalio. Mwanaume mzima unafuata ati tunaenda mbinguni, na unajua inatingizika na unaona. Hiyo ni uasherati tupu, mkome. Ndio shetani anatumia njia hizo. Ana promote vitu zingine, alafu unapata watu wanaenda ati, alafu tunaanza kuimba, alafu tunafanya hivi. Hiyo ni tabia gani? Ilitoka wapi? Hiyo ni tabia ya jehanamu. Endeni mcheze kwa baa hivyo mkizungusha kidole. Sikia wimbo ufuatao vile watu wameharibu. Hiyo yani hiyo ni wanasichana wanaimba tena wamekaza huko nyuma na wanaimba wanaume wako huko. Nasema nini? So kuna nyingine hapa, wimbo nyingine nilikuwa ninaona, mngekuwa na vitu vya kuangalia ningeonyesha. Wamama wanaenda siku hizi wanaimba ati mnaenda kurekodi mtoni. Tunaenda mbinguni mnaimba ninapokaribia Yerusalemu, na unaimba ukiangalia juu unasema Yerusalemu. Unaimba ukifanya nini kwa bahari? Kama hiyo wimbo. Hiyo wimbo waliimba kwa mto. Tena wamejifunua, wamama wanajifunua hivi mpaka nikawa mwingine akaambia wewe funika, funika miguu. What is it and where are we going? Wimbo mwingine sikia. We shift the focus from God to musician. Badala ya kumwangalia Mungu tunaanza kuangalia nani? Musician. Wacha sherehe ziwekwe. Utaona Waadventista wanaanza. Yaani ndio tuonekane. Wanaume mnashika koti kidogo. Ati ni Mungu ya gani? Yaani mpaka unaswe kabisa. Hiyo imetoa utukufu kwa Mungu ikaingia kwa wana kwa. Sikia wimbo ingine. Hapo sasa kwanza wanapenda kwa sherehe. Kwanza mna machi hivi mnafanya. Haya. Nilisikia wimbo ingine hivi. Kwa nini sauti yangu iko chini ya wimbo? Ama hutaki watu wasikie? Hapo ndio tunaenda. Hiyo ni kumtukuza Mungu. Tunaambiwa oh come. Njooni, make a joyful noise. Sio makelele ya vitu kama hizo. Kuna kitu kingine nataka kuonyesha pia katika nukuu moja. Anasema hivi, Ellen G. White anasema hivi, Testimonies for the Church. Kwa nini nanukuu vitabu hivi? Ni vitabu vya roho ya unabii. Anatoa warning, anasema hivi, Testimonies to the Church volume 1 page 505 paragraph ya pili anasema, young persons assemble to sing, and although professed Christians frequently dishonor God and their faith by frivolous conversation and their choice of music. Vijana, watu wadogo wanapokusanyika kuimba, ijapokuwa ni Wakristo, wanamfedhehesha Mungu kwa imani yao na mazungumzo yao, hasa uchaguzi wa nyimbo. Na hiyo ndio itatuhukumu. Sikia, nyimbo nyingine kama yenye imeharibiwa sasa na vijana ndio hiyo. Kwanza wanaendaga wanaimba wawili wawili wawili, alafu sasa waanze kufanya fanya hivi. Hiyo sasa si mnapenda sasa vizuri. Hata nikiamua sasa niambie vijana simameni juu ya hiyo wimbo, wazazi mtaona vituko. Kwanza wanafanyaje? Vijana hawa, si unaona wanajua. Haya, jambo la tatu, empty lyrics. Siku hizi vijana, kuna wimbo moja hapa nilitoa katika siku ya vijana, ilikuwa inaitwa Youth Day. Na kuambia wanaimba vituko. Ile shetani ameingilia uimbaji, sikia. Na inaimbwa mbele ya pulpit. Iko na Ukristo gani hiyo?
Haya, hizo ndio nyimbo tunaimbiwa. Na watu wana dance na ni siku pulpit. Na wazee wanacheka. Ati unajua ni siku ya vijana watu wajifurahisha. Na shetani. Kama msipokemea shetani kwenye pulpit, mnataka kwenda kumkemea kwa bar. Wale mnaimba vitu kwa hivyo wote mkome. Ndio ingine.
Rahabu kafunga kamba nyekundu,
Hii sina shida naye, imeimbwa vizuri.
na jamaa zake. Je, kamba nyekundu imewekwa maishani mwako, akutambue arudipo kuwachukua wateule wake.
Haya, anasema kamba nyekundu inaokoa. Na je, umefunga kamba nyekundu maishani mwako? Nani alikwambia kamba nyekundu inaokoa? Ndio nasema wazazi na walimu, mwa mkisikia maneno inaimbwa, ati unasemaje kwa wimbo? Sisemi amen. We usikize maneno yenye inasemwa. Usije ukatuletea kamba nyekundu ilimuokoa Rahabu. Ilimuokoaje? Wapi? Kwa Biblia gani? Waebrania 11 mstari wa 31. Kwa imani Rahabu yule kahaba. Ati kwa imani? Na wewe unatuambia kamba nyekundu. Kwa imani Rahabu yule kahaba aliwatoa wale wapelelezi kwa njia nyingine kwa imani. Sio kamba nyekundu, ni imani. Kamba nyekundu haikuwa inaokoa Rahabu. Kamba nyekundu ilikuwa kiashirio kwa Israeli wanapokuja waione. Lakini haikuwa inaokoa Rahabu. Kenye kilimuokoa Rahabu ni imani. Kwa mujibu wa Biblia, unaanza kutuimbia ati nitakapokuwa nalima shambani, Yesu kulia. Unalima shambani mbinguni? Shindwe kabisa. Wacha kuimba vitu ati sababu ni tamu. Imba kenye kimeandikwa, thus says the Lord. Secular rhythms, jambo la mwisho sasa naingilia hilo. Secular music. Watu wameingiza secular music kwa maneno ya Kikristo. Hasa hii generation yetu tunaita digital recording. Siku hizi hawakuji na keyboard, hawakuji na piano. Mtu anakuja na tarakilishi kama hii na vifaa vyake, anasema muweke kwa nyumba mahali imbeni. Alafu anaingiza kwa tarakilishi, inatoa sauti. Ile midundo utawekewa hapo. Utawekewa za reggae, za jazz, za rock, sijui za dombolo. Ama mnafikiria haziko kwa Kikristo? Ziko hapa kwa kanisa letu. Wacha nikupatie uchaguzi usikie. Lakini kabla ya hiyo, sikia ushauri wa Ellen G. White. Messages to young people. Nawaambia hivi kwa sababu generation yenu ina record digitally. Sio kwenda studio. Siku hizi mnakuja kurekodi kwa nyumba ya mtu. Na mnawekewa muziki na wasioamini. Zingine zina reggae ndani yake. Nitakuonyesha kama zipi. Anasema hivi, Messages to Young People page 295 paragraph ya kwanza. Hiyo iko katika chapter 97. Anasema hivi, wrong use of music. Angels are hovering around yonder dwelling. Malaika wanapaa juu mahali unapoishi. The young are assembled. Watu wadogo wamekusanyika. There is a sound of vocal and instrumental music. Kuna sauti unasikia maneno na midundo. Christians are gathered there. Wakristo wako kama hapa leo. But what is it that you hear? Ni nini unasikia ikiimbwa pale? It is a song, a frivolous dirty, fit for the dance hall. Ni uchafu. Ni vituko vinastahili kuimbwa kwenye bar. Hiyo ni mashauri ya vijana kupitia kwa Ellen G. White. Nyimbo aina gani hizo? Sikia. Nianze kuambia sasa. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa reggae. Je, imeingia kwa Wakristo? Wale mnaingia mnajua reggae ni nini? Sikia pamoja na mimi. Nyimbo za reggae zimeingizwa midundo. Sijasema reggae maneno, midundo imeingizwa kwa nyimbo zetu za Kikristo na tunazifurahia sana. Sikia kwa mfano. Si mnajua kuimba reggae, kwani nawafundisha? Aha. Ati nini ya wakoma? Kumbe mnajua. Weka bass. Reggae sasa hapo. And that is why your wimbo haitaimbwa na Wakristo wamesimama mpaka wafanye hivi. Sababu ni nini? Ni reggae.
Kishindo cha wakoma kiliwa.
Sikia nyingine. Natoa tu mifano. Ndio nikimaliza mseme hakutuambia ni gani. Sikia. Ni reggae.
Rehema zako
Sio wimbo mnajua. Si nikitoa mmesikia? Haya nyingine. Haya wacha niweke nyingine tena usikie. Reggae tu zinaimbwa tupu.
Weka bass kidogo. Boom. Alafu unasema haijaingia kwa Adventista. Hapo sasa ndio napata vijana wetu wakiambiwa imbe nyimbo za Kristo na kuna reggae hawataki kuimba. Rock music, je, iko kanisani pia? Wale mnajua rock music inacheza hivyo. Muziki wa polepole usio na taratibu. Hata sasa ile wamekula wameshiba ndio wanapiga rock sasa. Na imeingia kwa wapi? Kwa Wakristo. Tuko pamoja. Sikia. Haya, ndio ingine. Sikia tu nakupatia rock music. Hapo tunaenda ni rock music na ni Waadventista. Sijatoa za huko nje. Ningetoa za huko nje mngesema niliwachanganya. Sikia Ellen G. White anasema nini kwa Messages to Young People? Nilikuwa page 295. Anasema hivi, music has occupied the hours which should have been devoted to prayer. Huh? Music is the idol which many professed Sabbath keeping worship. Yaani kwa Kiswahili, uimbaji umechukua muda mrefu ambao ungechukuliwa kwa ibada ya maombi. Uimbaji, nyimbo ni sanamu kubwa ambaye wasabato wengi wanaiabudu. Satan has no objection to music if he can make that a channel through which to get access to the minds of the youth. Shetani hana shida na uimbaji, lakini akijua yeye ndiye anapitia kuingia kwa youth, ndio unaona saa hizi unapata mtu kwa barabarani, earphone kubwa, mwingine ameweka zile earpad, mnaweka ndani, mtu anafanya hivi kwa barabara, boda inakuja pip, hata asikii. Na ukimwambia ni nini, unasikia anasema mimi sisikii za dunia, nasikia za SDA. Kumbe ni zenye zimejaa reggae. Shetani ameshika vijana wetu na ni wakati wa sisi kuambia watoke. Sikia rock kingine hapo. Na mtu anatembea barabarani pip pip, asikii. Tunaenda wapi? Toa hiyo. Tunasema nini ndugu zangu? The introduction of music into their homes, instead of inciting holiness and spirituality, has been the means of diverting the minds from truth. Nyimbo ambazo zingeletwa nyumbani mwetu kuwa baraka za kiroho zimekuwa ni njia ya kuondoa ukweli katikati ya watu. Anamaliza kusema kwa Testimonies for the Church Volume 1, anasema hivi, page 497 paragraph 1, music when not abused is a great blessing. Uimbaji isipotumika vibaya ni baraka tele. Haleluya. Ni baraka nini? Tele. But when put in wrong use is a terrible curse. Ikitumika katika njia mbaya inakuwa laana ya ajabu. Ndiposa nasema hivi, Zaburi 95:1, njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Yesu anakuita, Yesu ananiita, turudi katika madhabahuni, turudi katika uimbaji ulio halali, turudi katika uimbaji ulio wa kweli. Zaburi 95 sio uimbaji tu, ila ni kusherekea Mungu anayeokoa, kusherekea Mungu anayelinda na kusherekea Mungu anayehifadhi. Ndugu zangu na dada zangu, fungu hili la Zaburi 95 na litufanye kukaa pamoja, turudie Mungu, tuimbe kwa furaha nyimbo za ibada zinazomtukuza Mungu, tuimbe kwa ujasiri kwa sababu Mungu ametuokoa. Haleluya. Kisha kuna suluhisho la pekee, na suluhisho la pekee jamani, ndugu zangu, ni hili. Yohana 15 aya yake ya 4, Yesu anasema kaeni ndani yangu. Anasema nini? Kaeni ndani yangu. Ambia rafiki yako, kaa ndani ya Yesu. Simple tu. Ukikaa ndani ya Yesu, kile nimesema haitakusumbua. Ukikaa ndani ya Yesu, ukisikia boom boom, yani hata watoto wangu, mimi niko na watoto tu katika hiyo mtiririko. Niko na wawili wanalinda nyumbani. Mnajua wale wanalinda nyumbani, wale wanalindaga mchanga hapo nyumbani isiibiwe. Wamama ndio wanajua.
Locho ribe ga kumachor ng'ung'unyek chemi gaa yo. Hao ndio bado niko nao na niko na wengine wako mpaka juu wakienda shuleni. Sawa sawa. Hata wale wadogo ukiweka yenye iko na dombolo na rege anasema baba, hiyo si ni ya pombe. Yaani huko kwetu hata hawaiti ni ya dunia, wanaita si ni ya pombe. Wakale mnasema hivyo? Mnasemaje chamba maiwe? Wanasema ni ya pombe. Boda boda ikipita hata kama inaimba Adventista na imeweka iko na rock, wananiambia baba, sio mtu ataenda jehanamu. Yaani watoto mpaka wafundishwe, lakini hiyo haiwezi kufanyika kabla hujampokea Yesu. Ndiposa nimesikia kuna ubatizo. Jipeane kwa Yesu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mizabibu, kadhalika ninyi hamuwezi lolote msipokuwa ndani yangu. Bila Yesu uimbaji wako utakuwa bure. Bila Yesu uimbaji wako, uvaaji unavyovaa, vile unavyoenenda na jinsi unavyokuja hapa mbele itakuwa ni bure. Ukiwa na Yesu mambo yote yanakamilika. Uwe ndani ya Yesu na Yesu ndani yako. Ndugu zangu na dada zangu, usimvae Yesu. Naomba Yesu akae ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Unapoweka Yesu kuvaa kama vazi, kuna siku utamtoa. Hata koti simi huwa natoa. Ninamalizia hadithi ifuatayo ninapoalika choristers waje hapa mbele tuimbe wimbo namba 200, nyimbo za Kiingereza za Waadventista wa Sabato. Lakini kabla ya hilo natoa hadithi, ndio watoto wasiseme nilikaa bila kuambia hadithi, na watu wazima pia mnisikize. Kule kwetu kulikuwa na jamaa mmoja Mwadventista wa Sabato, mzee mzuri sana. Na kama mnavyojua sisi Wakale tunapenda kukuza mahindi. Ndugu yule akawa amekuza mahindi. Alipoamka Sabato asubuhi, anaanza kuimba katika sauti ya mfulizo. Bwana ninakuhitaji kila siku. Bwana ninaku mimi ndio niko duty, mimi ndio enda on duty, mnipata kanisani, twendeni. Saa ile anapita karibu na shamba, ng'ombe wa jirani wake ambaye si Mwadventista wa Sabato, kwa bahati mbaya walivunja ua, yani fence, wakaingia kwa shamba, wakala mahindi na yale ametoa watoto, yakala mahindi yakalala huko. Na ndio ilikuwa tumaini la familia. Unajua kuna kitu ingine unaangalia unakodoa macho, lakini huyo hakukodoa macho, alikodoa macho akapanua mdomo. Ukiona mtu anasema anaangalia mpaka na mdomo, usikue karibu. Kwani choristers hamkuji? Sinyi ndio mlisema mnajua tu 200 kujeni. Kama hamjui tunaimba ile yangu 633 tukirudia. Sikia. Akaita Joshua. Wakale mtakubaliana na mimi. Kuna wito ingine ukiitwa, kuna kuitwa ingine unaitwa unasikia yenyewe hii ni ya furaha. Joshua, Joshua, unajua hiyo ni ya furaha. Joshua, Joshua, hebu kuja. Akajua kumeharibika. Jamaa na hiyo saa hiyo ameshika nini? Biblia ameshika na nyimbo za Kristo na lesoni, anaelekea wapi? Kanisani. Akamwambia Joshua, yani umeamua ng'ombe zako utalisha kwa shamba yangu. Ninaongea juu ya kuvaa Yesu ama kuweka Yesu ndani ya roho. Yeye alikuwa amevaa. Akachukua huyo Yesu alikuwa amemvaa, akasema jirani, wacha nitoe Yesu kwanza, nimweke kando tuona. Ungesimama. Joshua aliposikia ni kutoa Yesu na mambo yameharibika, kitu moja aliamua, mguu nipo. Kwa Kikale tunasema mguu nimekula nini yenye sikukupea? Uliza Mkale inasemaje kwa Kikale atakwambia. Mwanaume akaona kupitia kwa gate itakuwa mbali. Vile huyu Mwadventista ameacha Yesu na anakuja spidi, sitapona. Akaamua kuruka juu ya fence. Akakanyaga barabara, akaanza njia. Mwadventista wa Sabato ameweka Yesu kando, Pamoja na koti yake, afukuze jamaa wamalizane, arudi akuja afungue Sabbath school. Walipokuwa wakikimbia, wakatelemuka wakapanda. Bahati mbaya wakafika mahali kama hii barabara yetu hapa. Si mnajua hii kalami kako hapa chini. Akakuta barabara ni lami hapa na mwisho pande ile ni nini? Ukuta wa mchanga. Jamaa Joshua alikuja akapita mbio, akaenda akashika ukuta, akajua mwisho wake umefika. Aliuliza tu akasema, Jesu nagagiregue. Yaani Yesu aliyefuliwa niokoe. Hiyo tu ndio alilia, akashika ukuta, akangoja afanywe nini? Agongwe. Mwadventista wa Sabato, mzee wa kanisa, amalizane na yeye aende afungue Sabbath school. Alikuwa amevua Yesu, maana hajamweka Yesu ndani na yeye hakuwa ameingia ndani ya Yesu. Akakimbia mbio, anakuja kumgonga, kumwekelea kufa na kupona. Kwa bahati mzuri, ama bahati mbaya, gari likawa limeteremka kwa kasi na ni lori limebeba, likajaribu kupiga honi. Hata lori ikishika brakes pale itapita tu na yeye. Lori akasema tu acha tu nipite kwa sababu nimekaribia mita moja, nitapigia nani brake kama honi. Pa! Jamaa aliposema tu Yesu aliyefuliwa niokoe, alisikia nyuma yake tu pa, na akasikia krrrr. Hakuangalia nyuma, akatondoa machozi na kuangalia. Kitu alichoona ni nyama na damu peke yake, sio binadamu. Je, umemvaa Yesu? Uimbaji wako na ibada yako umemvaa Yesu? Geukia jirani umwambie umemvaa Yesu. Na kama umeamua leo hii nataka kuvaa Yesu, uimbaji wangu ubadilike, simama tunapoimba wimbo huu.
633 English.
Stanza moja peke yake.
Sing.